Nikukaribishe sana mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi hivi vya maonyesho ya Sabasaba, vipindi vya Sabasaba Special, vipindi ambavyo tumekuwa tukikuletea kuanzia pale maonyesho haya yalipofunguliwa rasmi, na tutakuwepo katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka tarehe 13 ya mwezi huu wa saba. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Basi kwa siku ya leo nikukaribishe, kama ambavyo unaweza kuona watu ni wengi wanaitikia kuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali. Basi kaa na sisi na wewe kupitia kipindi hichi uweze kufaidi maonyesho haya ya 44 ya biashara ya kimataifa. Karibu sana.
Jina langu ninaitwa Titus Kaguo, ni meneja wa mawasiliano na uhusiano wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji maarufu kama EWURA. Tupo kwenye maonesho ya Sabasaba, maonesho ya 44 ambayo yanafanyika katika jengo hili la Karume, na kimsingi leo nataka nizungumzie kitu kikubwa kimoja sana sana, tutazungumzia kutokana na mazingira yaliyopo, masuala ya petroli ya kama tunavyofahamu na kama unavyoona jinsi tulivyopamba maeneo hapa kwamba tunadhibiti sekta nyingi, sekta nne kama zinavyojionyesha kule. Tumeanza na gesi asilia, tumeanza hapa maji, pale juu pana umeme, lakini pia kuna petroli hii hapa chini. Udhibiti wetu uko katika maeneo mawili wa kimiundo, kudhibiti miundombinu na kudhibiti masuala ya kibiashara. Sasa leo kikubwa ambacho nataka nizungumze na Watanzania wale wanaofuatilia maonesho haya kwenye vyombo mbalimbali vya habari, runinga, nataka nizungumzie masuala ya petroli, sababu tuko kwenye mazingira ambapo biashara ya petroli, Kiswahili cha mtaani tunasema haijatulia vizuri, bado kuna matatizo, bado kuna maeneo ambayo Watanzania hawapati huduma, bado kuna maeneo ambapo kama ipo, kama leo hivi tukizungumza, mtu mmoja amepiga kutoka Iringa anasema kuna kituo kimoja ambacho nahisi kama kimefuta mafuta, kimeficha mafuta akitaka kuuza, lakini nikampa analysis ni nini ambacho kinaendelea. Sasa pengine nitoe tu ili Watanzania wajue, na kama nilivyokuwa natoa mara nyingi ufafanuzi kwamba biashara ya mafuta ni kama maji yakiwa kwenye bomba, kwamba maji yanavyotoka kwenye chanzo cha maji kwanza huwa yanajazwa kwenye bomba, yakishajazwa kwenye bomba yanasafirishwa yanaenda kwa watumiaji. Yakifika yule mtumiaji anavyotumia, lazima yale maji kwenye bomba yapo, sio kwamba yanakuwa na nini kama hayapo kwenye, yani yanayotoka kwenye tengi yaingie kwenye mabomba kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lazima yawe yamejazwa. Kizungu anasema kuwe na field, yani kusiwe na nafasi katika bomba hilo husika, ndipo maji tunakuta tunapata yanaendelea na maji yakiisha tu kwenye tengi, kama yameungwa moja kwa moja, yakiisha tu kwenye tengi, kwenye mabomba yale, ndio utakuta kwamba hayapatikani kwenye majumba. Na sasa ili yapatikane, lazima yajazwe tena kwenye bomba lile ili yawafikie wateja. Sasa hicho ndicho kinachotokea kwenye petroli. Inapofikia kwenye petroli kwa muda kidogo, mtu mmoja amevuruga mfumo wa utoaji mafuta, supply system, basi mifumo yote inakauka. Sasa kuijaza huu inatumia muda mrefu, na ndio maana watu bado wanalalamika leo hii tukiwa ni tarehe 5 siku ya Jumapili, na wataendelea kulalamika pengine hata Jumatatu kesho, hata Jumanne, ni kutokana na umbali kutoka Dar es Salaam kufika maeneo ambapo haya mafuta yanatakiwa kuuzwa. Kwa mfano, kwa lori la mafuta lililobeba mafuta kutoka Dar es Salaam kufika Kigoma lazima litachukua siku 3, siku 4. Kwa hiyo muda huo wote watu watakuwa hawana mafuta. The same hiyo inatokea lori litoke Dar es Salaam kwenda Songea litachukua siku 2, siku 3. Kwa hiyo kinachoonekana hapa sasa ni ile kwamba ujazaji wa mafuta kutoka maeneo mbalimbali haujafikia, na ndio maana unakuta vituo vinakuwa havina mafuta. Lakini ili kuondokana na hili, ni nini ambacho EWURA tumefanya? Pamoja na kuwakemea wauzaji wa mafuta kwa ujumla, kama tulivyoona tumewakemea, na lazima tuendelee kutaja kwamba tumewakemea. Tumewakemea Total Tanzania Limited, tumewakemea Oryx Tanzania Limited, tumewakemea Lake Oil, tumemkemea Puma, tumemkemea Moili, tumemkemea Olympic, tumewakemea na hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa na mtaona ambapo hatua zinaendelea kuchukuliwa.
Wale ambao watakuwa ni wakaidi, hili swala limeshakaa limekaa yani kijinai. Kwa hiyo likishakaa kijinai linaenda kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, sababu watu inawezekana wakawa hawaelewi, wanadhani pengine tunaonea nini. Unavovuruga mfumo wa usafirishaji wa mafuta, unavuruga uchumi. Unavovuruga uchumi, unaweza kuingia kwenye uhujumu uchumi. Picha inayotokea ni hiyo. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wakubwa wajione kwamba serikali ya Tanzania ya sasa ipo imejipanga kuhakikisha biashara inafanyika, imejipanga kuhakikisha biashara haitavurugwa. Na tunaona wote kinachoendelea kwamba serikali iko makini, ina mkono mrefu, ina mikono mirefu, kwamba hata wewe ujifanye unafanya kwa siri, watu watakutafuta tu, utapatikana na utanyofolewa pale ulipo. Kwa hiyo ni vizuri wafanyabiashara hao wakafanya biashara inayotakiwa ili tusivurugane na tujue tunaenda kwenye uchaguzi. Hii nchi ni nchi ya amani, ni nchi takatifu iliyobarikiwa. Hatutaki watu watuvuruge kwa maslahi yao ambao wanaona. Kwa hiyo serikali itakwenda nao sambamba kuhakikisha kwamba wanaheshimu sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa. Sasa pamoja na kwamba haya mambo yanafuatiliwa, lakini ili kuboresha zaidi biashara yetu, tumewaagiza wafanyabiashara wote wa vituo, na pengine nizungumzie hivi vituo tunavyozungumza vituo. Biashara ya mafuta kwa Tanzania ina mfumo wa vituo kama vitatu hivi. Kuna mfumo wa vituo vile ambavyo vinamilikiwa na wenye wanaouza mafuta kwa ujumla, wholesalers. Hivi vinaitwa company owned, company operated, kwa kifupi COCO. Unakuta kinamilikiwa na Puma na kina nembo ya Puma, kwa hiyo hicho hakina tatizo. Kinamilikiwa na Total, kina nembo ya Total, Oryx, Oryx havina tatizo, au Oilcom kama tunavyoona, au Lake Oil, hivyo vinaitwa COCO. Kwa hiyo hivyo kukiwa na matatizo havitupi tabu, sababu wao ni wao. Vinapoweza kuleta tabu ni vile ambavyo vinamilikiwa na kampuni ya wholesale, lakini vinaendeshwa na mtu binafsi, vinaendeshwa na Kaguo. Sasa ukishaanza hapo ka utaratibu kidogo kanakuwa kabaya, lakini hatari zaidi tupo kwenye vile vituo ambavyo vinamilikiwa na mtu binafsi, vinaendeshwa na mtu binafsi, dealers operated, dealers owned. Sasa hawa ndo wengi, asilimia karibu 80 ya vituo 1000 zaidi, karibu 1700 Tanzania hii, vituo vingi ni hawa dealers owned, dealers operated, Kaguo and Company, sijui nani and Company, lakini huyu hana mafuta ya kununua, yani hana uhusiano na wholesale. Sasa hawa kimsingi, kwa kuwa biashara zetu, biashara ni hizi zinaenda kiutaalamu, walikuwa wanafanya biashara kiholela holela. Lazima nao tuseme ukweli kwamba wananunua mafuta kule wanakotaka. Leo anaweza kuamua kununua point A, kesho ananunua point B, kesho kuta point C. Basi kukiwa na biashara ya kawaida hakuna mtu ambaye anafanyaje, anababaika. Lakini kukisha kuwa na matatizo ndo anaanza kuuliza mambo ya mikataba. Sasa unakuta issue, vituo vingi vilikuwa vina mikataba. Sasa management ya EWURA imeagiza na imeanza kufanya mchakato kwamba kufikia mwezi wa 8 kila kituo kiwe na mkataba na mtu anayeuza mafuta kwa ujumla, kuwe na mkataba wa kibiashara. Tusiuze kama tunavyouza maandazi. Hata maandazi yenyewe ukifuatilia watu wanakuwaga na mikataba ambayo haijaandikwa, kwamba yule anayenunua kila siku kuna maelewano yake tofauti na wewe utakayenunua maandazi ulipofika. Kwa hiyo tunataka kuwe na mfumo ambao ni mkataba, wewe unauziwa na nani. Kwa hiyo hilo tutalifanya kwa juhudi sana na kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara na wanaonisikiliza hapa, wafanyabiashara wa vituo vya mafuta, wahakikishe inapofika Agosti kila mtu ameingia mkataba na kampuni ya uuzaji mafuta kwa ujumla. Lakini wakati hili likiendelea, tunawaagiza wafanyabiashara wa mafuta kwa ujumla kwa sasa wasifanye ubaguzi, wamuuzie kila mtu ambaye ataenda kwao akitaka mafuta. Lakini kisha pita hapo Agosti baadaye tutawaambia kama mtu hana mkataba, kwanza sisi wenyewe tutaanza kuchukua hatua kali kwa wenye vituo kwa kutoa adhabu kali, sababu atakuwa amekiuka kanuni ambayo imepitishwa inayokutaka wewe ukiwa na kituo cha mafuta Lazima uingie mkataba na wauzaji wa mafuta kwa ujumla. Lakini pia tunaenda mbali zaidi. Bodi ya wakurugenzi ya EWURA imeshawishika na kuona sasa inafaa kila muuza mafuta wa jumla anapoomba leseni ya EWURA atatakiwa angalau kuwa na vituo, sababu hilo tatizo tumeliona. Kuna baadhi ya wengine pengine kutokana na kwamba kigezo kikubwa cha kuanzisha kuwa na leseni ya biashara kwa ujumla ni mtaji wako wa kifedha. Sasa watu wanakuwa tu yeye ana kitu ana ghala la kuhifadhia mafuta, yeye ana ghala tu. Kwa hiyo hawa nao tumegundua kama wanatusumbua. Lazima wewe angalau na vituo vichache, hata angalau vitatu, kusudi hii itasaidia kwamba unakuwa na mfumo wa kwenye wholesale na unaenda mpaka kwenye retailer. Sasa hii itatusaidia kuwa na mafuta ambayo yanapatikana muda wote, wakati wote, badala ya kufatana fatana, mara tuadhibiane, mara tufanye nini. EWURA isingependa kufika huko. Kwa hiyo imepanga utaratibu huo kwamba kuanzia sasa watu ambao bodi nafikiria kwamba watu wanaoomba leseni ya ujumla watakuwa na sababu, conditions ya kwamba bwana, ili upate hii leseni angalau uwe na vituo vitatu au uwe na utuoneshe, uithibitishie bodi ya EWURA, umthibitishie EWURA kwamba bwana, katika kipindi cha miaka 5 ya leseni yangu nitakuwa na vituo vitatu nimejenga huku na huku na huku. Sasa hii ni kuboresha biashara ya mafuta, ni kuboresha sekta ya mafuta ambayo kimsingi inatawaliwa na sekta binafsi. Na kama tunavyojua sekta binafsi na biashara yenyewe ni ubepari, na ubepari mara nyingi ni kunyonya. Kwa hiyo haya tunayoyaona yanafanyika ni ile tuliyoyasoma madarasani kwamba ukisha kuwa kwenye ubepari lengo kubwa ni kupata faida kubwa, lakini as a serikali, kama serikali lazima iangalie mazingira kwamba faida inayopatikana isimuumize mlaji, na walaji hawa ndio Watanzania, walaji hawa ndio wanakuweka wewe mtu wa mafuta wa jumla, walaji hawa ndio wanaokuweka wewe mtu wa kituo cha binafsi kimoja kimoja. Kwa hiyo hili ndio tutakalolifanyia kazi, na tunaomba Watanzania wote walichukue hilo. Tunaomba wafanyabiashara wote kwa ujumla wajue hiyo mipango iliyopo. Cha muhimu kwamba kila anayetizama na anayeangalia na anayefuatilia, mfanyabiashara wa vituo binafsi wahakikishe kuwa na mkataba na wafanyabiashara wa wholesale, na hii itatusaidia na tutapambana nayo kuhakikisha kwamba kila kituo tutatoa conditions ambazo mtu asipofanya hivyo, of course adhabu zipo nyingi tu, watu wa vituo vya mafuta wanajua. Lakini sasa kama mmesikia hili, ni vizuri kawai hata kesho Jumatatu, ni vizuri kawai hata Jumanne, Jumatano wiki hii, ili ufanye kazi hiyo ya kuwa na mkataba, ambayo hii mikataba baadaye tutaiangalia, inaweza kuwa labda ya miezi 3 au miezi 6. Tutasimamia hiyo kwamba hii mikataba iwe na muda fulani, sababu nao muda ni wa muhimu sana, na kuna vitu ambavyo tutaweka condition kwamba kwa mfano kubadilisha mkataba lazima itafikia EWURA nayo tujiridhishe, kwa nini wewe unabadilisha mkataba? Kutakuwa na sababu ambazo tunakuja tunaziangalia, sababu haitakuwa mikataba tu ya wewe na nani, hii lazima ihusishe mikataba, ihusishe EWURA. Na hii si kitu ambacho kipya. Kule kwenye sekta ya umeme huwa tunafanya hivyo. Kuna kitu kinaitwa power purchase agreement. Power purchase agreement ni mikataba ya mauziano ya umeme ambayo huwezi kuingia na TANESCO na mwekezaji bila EWURA kupia kutia jicho na kuangalia kwamba huu umekaa salama, sababu mikataba tunaijua ina magharama zake. Kwa hiyo hatuwezi kuachia tu watu wa vituo na watu wa wholesale waende tu. Mikataba mingi tutaiangalia kwamba huu ulioingia, je, ni mkataba ambao ni mzuri, ni mkataba ambao hauathiri biashara, sababu kiathiri biashara ya wewe mwenye kituo unakuja kumwathiri biashara, unakuja kumwathiri mlaji wa mwisho ambaye ni Mtanzania ambaye anaumia yuko nyumbani. Kwa hiyo tutafanya kwamba iwe mikataba ni bora, lakini mikataba ambayo italeta mafao makubwa katika sekta ya petroli, na nadhani hii itakuwa ni mapinduzi yatakuwa ni mapinduzi makubwa sana, sababu mtu kisha kuwa na mkataba, hii habari ya kusema bwana fulani hajaniuzia haitakuwepo, sababu mkataba utatamka, na mtu asipouza kutakuwa na conditions kwamba uchukuliwe hatua gani. Hiyo ni kama tu mkataba wa huduma kwa wateja ambao unatamka kwamba ufanye nini. Kwa hiyo tunakifanya hiki ili kuhakikisha kwamba mafuta yanapatikana kwa muda wote katika vituo, sababu mafuta kwenye Kwenye upande wa uuzaji wa mafuta kwa ujumla, mafuta yapo.
Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sisi Ndalini Media Solution kwa siku ya leo hatuna tena la ziada. Kwa kipindi kingine tena tukutane kwa siku ya kesho, lakini kama umekikosa kipindi hichi au umekikuta kipo mwishoni, basi ingia kwenye YouTube channel yetu, utakutana na vipindi vyote kuanzia kipindi cha kwanza, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka pale tarehe 13 ambapo maonyesho haya yatafungwa rasmi.